Mwenzetu mwenye ualbino wa ngozi kwa kumkata, kumtoa macho, kumkata viungo vya mikono na sehemu nyingine ambazo ziko ndani ya mwili wake. Najulikana kama Mahmudu Msele na ni kiongozi au katibu wa Tanzania Albinos Society wilaya ya Muleba, yani TAS. Nipende kuchukua nafasi hii kutoa salamu za rambirambi juu ya kijana wetu, mtoto wetu mpendwa Noela Asiimwe Novati, ambapo tarehe 30 mwezi wa 5 2024 mimi nilipata taarifa hizi na nikasikitika sana kulingana na kijana huyu nilivyokuwa nampenda na nilivyokuwa naishi naye kwa amani pindi tulipokuwa tunaingia kwenye kliniki za kupata huduma za afya zetu. Lakini nipende kuwaambia wana Buramura na jamii nzima kwa ujumla, tumepigwa janga kubwa sana, tumempoteza ndugu yetu, kwa kweli yani nakosa hata la kuongea kwa sababu mama yake, baba yake, mimi niliwapenda sana na mtoto nilimpenda sana. Lakini nipende kwenda sehemu kama 4 5. Sehemu ya kwanza ni kiwarani wote waliohusika na tukio hili la kumua mwenzetu mwenye ualbino wa ngozi kwa kumkata, kumtoa macho, kumkata viungo vya mikono na sehemu nyingine ambazo ziko ndani ya mwili wake. Lakini Mungu yupo, atafanya, ataweka mkono kwa yule yeyote aliyemgusa mtoto wetu Noela Asiimwe Novati. Ndugu wana Muleba, tunaomba tupitishe maombi kila sehemu, msikitini, makanisani, hata majumbani. Wana Buramura hapa Mbale Kamachumu, tunaomba sana kila mmoja aamshe mikono usiku kucha, tulani tendo hili la kikatili dhidi ya watu wenye ualbino na dhidi sisi hapa wilaya ya Muleba, familia ya mzee Msede Muhamudu inao familia ya watu 9. Sasa tunaomba serikali iweze kuweka ulinzi shirikishi wa kitongoji na vijiji na kata bado inaendelea, lakini mi naona haitoshi, lakini kwa uwezo wa Mungu tu ndo atasimama, kwa sababu binadamu kama binadamu hawezi kulinda binadamu mwenzie. Isipokuwa kuna neno moja nimesikia kwa kiongozi wetu wa dini amesema, Kakitandugao, watu wa hapa Buramura mnalijua lililotendeka na mnamjua aliyefanya na mnawajua waliohusika. Sidhani kama mtu huyu anaweza akapotea tu hivi hivi ghafla bila kujua kilichotendeka na aliyeua na aliyefanya kitendo cha kikatili dhidi ya mtoto wetu huyu Noela Asiimwe Novati. Mimi kwa kuchukua nafasi hii ya ukatibu nisemee kwa jicho la huruma na niweze kulilani. Mungu atatulinda na atatuwekea mkono wake. Wote wanaofikiria kutofanya kazi kwa ajili ya kuchukua kupata riziki zao za kila siku, Mungu awe mikononi mwao, awashike, wakueuka waweuke na wakupata majanga mbalimbali wapate, ili sisi watu wenye ualbino tuweze kuokoka na tuweze kuishi kama watu wengine. Tunataka kuishi, tunataka kusoma. Mtoto wetu huyu alikuwa anataka kusoma. Unaona? Kwa hiyo wana Muleba na Kagera kwa ujumla, nichukue nafasi hii kuwaombeni kila la heri, lakini ili wanaiunganisha kwamba ni swala la uchaguzi, ili sio swala la uchaguzi. Tunawaomba wale wote wanaojihusisha na mambo haya, sasa waganga wa kienyeji, wale watu ambao hawafanyi kazi kwa kupata mali za halali, waweze kupigwa na waweze kuwa chini ya mamlaka ya Mungu.